Mnadai aje?
Ngoja kwanza.
Mnadai aje? Kaa hapa. Kaa chini nani? Nakwambia
Tuko kwa kazi, simuue kiti ya kwanza. Simuue kiti ya kwanza. Goya.
Hii story ya kina Joy inaanza kuwa ngumu kwa upande wangu. There are two people by the way, walikuwa wawili, mmoja akaenda hivi, alafu then wakachukua motorbike wakaenda. You see? Kwa stage tu pale wakachukua motorbike na wakaenda. Watu wakakuja kwangu wakaniulizia ati Kito sijui ako wapi, ati sini mabeshte wake tunatafuta nyumba. Mpaka sasa hakuna mtu ambaye nipigia simu akaniambia tulikuwa kwako. You see? Kuna mtu na mimi mtu anitafutangi kwangu. So mimi nikajiuliza walijuaje kwangu? Pia mimi nda appreciate nikisikia mmeni advise. Nda appreciate mkiwa mmenipeleka kwa mwelekeo mzuri. Hello guys, hello guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. Na mimi nimesema thank you. I appreciate and I really love you my fans. So let me big up some people today. Leo acha nisalimie watu. Wacha tuanze na AC Shiro, tukuje Mbulwa. Mbulwa, thank you. Tuko na Justo, thank you. Tuko na watu wengi, tuko na Catherine, tuko na wengine. Director anaitwa nani? Mimi nasema watu wa live chat. Wewe ujuage watu wa live chat. Tuko na Mbulwa, tuko na watu wengi pale na okay, my people, mimi nimesema thank you na appreciate. Kama sitakusalimia leo basi nitakusalimia kesho. Juu sitaki kukose udaku. Manze, nimewa appreciate kwa sababu kitu ya kwanza nitakuja hapa nikisema thank you for 30K subscribers. Now we are 30.3K subscribers. Manze, I appreciate and I say thank you. Na by then nimekuja ku update kitu fulani hapa yenye sijui mtani advise aje, but the best thing I would like you to advise me pale on comment section, mniambie what I have to do, cause sitaki leo mnione kesho mnikose, na sitaki leo mnipate kesho mseme hamnipati. By the tulienda pia tulienda the time tulienda kuona anajiita akina Joy. I think the video of today mchana, you watched the video na mliona kila kitu kilikuwa kinaendelea. This girl, she really need pastor. Okay, kuna wenye wamesema hivyo, lakini you know the power of God also can work according to different pastors. Kuna ule anatoa misimu, kuna ule anaomba, kuna ule ana, yani it's like these pastors, they are even also in categories. So sijaongea kwa ubaya, I'm not a pastor and I can't categorize them, lakini tumeshindikana kidogo, so we need to look for another pastor. Many people are advising me kuchukua Pastor Joshua, of which Pastor Joshua maybe wamekuwa kwa mission ya kina Senior Dev. Okay, ndio wamekuja wako, I have to communicate to him, but hatujaweza maybe kumpata. Another thing, people are recommending nichukue Pastor Nancy. Pastor Nancy is not around. Pastor Nancy saizi wako Makueni kwa mambo ya Director J. They are sorting mambo ya Director J kule. Na hata mimi venye naongea hivi na feel ni kama pia mimi kuna vitu zimeniingia, cause for now I feel like sweating every now and then. Nasikia tu niko na maumivu ya mwili yenye haiwezi julikana ni gani, but nimeenda hosi, nimetibiwa kidogo, so saizi niko kwa madawa. Natumia dawa, nimedungwa sindano jana after nimetoka tu huko, nimedungwa sindano, nimerudi. So saizi hata ukiniona ni for the look of appearance utaona si uko poa vile, yani wewe mwenyewe ukiona, wale wanajua kuestimate mtu wako sawa watajua juu niko na mafua tena bado according to the mission. So mimi nasema tu pole. Mniombee na mniambie pole. Mimi sitawaambia pole. Nyinyi mniombee na mniambie pole for that. Another thing yenye imenileta hapa manzi, I feel like hii story ya kina Joy inaanza kuwa ngumu kwa upande wangu. Sababu yesterday tukiwa kwa gari, mimi with my director, sisi hatuna gari ya kubeba mafan, ya kubeba sisi, si kubeba mafan, yani ya kubeba sisi, we don't have a car. Mungu hajatufikisha hapo, but there's a day Mungu atatufikisha tu pale. So when we travel to somewhere, we normally use a public vehicle. Tunaweza enda kwa stage tupande tu gari ya kawaida, tuende, tukifika huko turudi. And you know, with hii kazi yetu tukitumia gari ya kawaida, yani it's like tunaonekana na watu wengi, unaingia kwa gari unapata watu wengi wanakujua, wengine it's like yani unaelewa as in juu maybe mtu amekuwatch mahali, ama kuna wengine wanakutafuta kwa ubaya na huwezi jua, wengine wanakutafuta kwa uzuri huwezi jua. So yesterday tukitoka kule ya kuna something, yani it's like wakati tumetoka tukikuja, before tuingie kwa stage pale tuchukue gari, sasa tukikuja there's something happened yenye sikuwa najua ni nini.
Na hiyo kitu, yani nikiwa pale kwa stage, there are some people walikuja wakatuangalia sana. Before tukingoja gari, mimi na director wangu. Walituangalia na mtu mwingine akaniuliza ni wewe. So unajua mtu akikuuliza ni wewe na hujajishuku kwa kitu yoyote, itabidi tu useme ni mimi. Yani, ni mimi unasema, lakini aliniambia kama ni wewe ni sawa. But akaniambia kama ni wewe ni sawa. But ni wewe. Nikamwambia, so I don't know alimaanisha nini. Ama niaje director wewe uliona aje? Yani something yenye nilimuona mtu ananiuliza ni wewe is like I'm in a different location yenye mimi ni mgeni huko, I don't even what is going on, but mtu ananiuliza ni wewe. Ni wewe. There are two people by the way, walikuwa wawili, mmoja akaenda hivi, alafu then wakachukua motorbike wakaenda. You see? Kwa stage tu pale wakachukua motorbike na wakaenda. So what I did, niliambia huyu jamaa wangu, si tufanye hivi, kutoka the best thing ya hapa tusikae tungoje. Tusikae tungoje, but what we can do, acha pia sisi tuchukue motorbike. Ilikuwa stage ya gari, but ilibidi tuchukue motorbike ndo tutoke hiyo stage tuende tupandie gari stage ingine. You see? So tukatoka kwa hiyo main stage ya pale kwenye tulikuwa, watu walinikataza niseme penye tulikuwa. So ilibidi to move like 100 meters jua jua tumeenda ndo tuchukue gari tuende kwa stage nyingine tuchukue gari. So ndo nawauliza what might be going on, cause mimi sitaki kurisk. So ndo nawauliza as you my fan, nikisema maybe story ya Joy kwenye nimefikisha hapo, maybe tuachie hapo, ama mnaona tu follow. Yani ni kama ndamtafutia pastor, nimtafutie ni private way ama kama ataonekana, but sitaki kujiinvolve na kwenda kwao sana ama kufanya nini sana. Na kama nitaongea na shosho, maybe hata aeke tu Joy kwa gari, yeye asikuje. Amweke tu kwa gari, yeye yani Joy aletwe, mimi nijue venye atapelekwa kwa pastor aombewe, then apelekwe kwa gari arudi, then waandamane na shosho yake wakuje, then warudi, of which naona is like the more I'm doing this I'm still risking my life, cause najua watu wengi wanauliza, we Cyrus, who is other two people? This Cyrus saizi ako ndani, Cyrus alishikwa na kushikwa kwake kesi bado inaendelea, cause we want to know wasichana wengine wako wapi. Cyrus, this boy of mwenye alikuwa na nywele, yule wa specs, ule wa suti ya black, nikisema wa suti ya black mnakajua kale ka boy alishikwa. This another our victim mwenye tulipata juzi wakijaribu kuniekelea kisu, pia yeye ako ndani, but the rasta one alihepa. But many people walinisema Kito, wanaume wawili mnaachilia mtu anaenda sijui what and what. Remember one thing, that person had a knife. Acha nikwambie, had a knife. Na hiyo kisu wakati alinyang'anya huyu mwingine alibaki na kisu. So mimi nataka mnielezee, every person had a knife. Huyu jamaa wa mbele alikuwa na kisu, huyu hata alikuwa ameniekelea hadi mnaona. So mimi kumkatalia jamaa alikuwa ameniekelea kisu, even I pleaded, nilibleed hapa. So nikaona nikatalie mtu na tumeshika mmoja, nikatalie huyu aniingize kisu ama nimwachilie aende, maisha yangu ipone. Jiulize tu, hata kama ni wewe ungefanyaje? Cause DCI alikuwa ameshika huyu mwingine. Nisikize tu vizuri, cause you said that Kito uliachilia mtu akaenda. So tuseme ni wewe sasa ulikuwa hapo. So tuseme you are the one there. Mtu amekuwekelea kisu mpaka amekuwekelea hapa. Na anakuambia aje na kumaliza ama unimalize. Na wewe hauna silaha, na yeye ndiye ako na silaha. Na huyu mtu umemshika akileta hivi ameleta. Mlikuwa mna expect mimi nikufe. Sasa hizi tungekuwa kwa hii channel tunasema Kito pole, Kito alikuwa. We better huyu jamaa tukitrack huyu tukipata huyu hawa jamaa kuwashikwa ni kutumia brain. Hatutumii nguvu. When you go somewhere na utumie nguvu, unaonekananga first thing kuwa mjinga kutumia nguvu. Another thing, kutumia nguvu. Sio kutumia nguvu sijui inakaanga aje, but using the brain it's always better. Ama inakuanga the best, kuwa brave the best than kutumia nguvu. Unaweza kuja hapo wapate watu 20 uwa fight na brain than uchukue kisu ama panga uwaingie wote, uwapee hasira mingi na wakukatakate. You see? But unaweza tumia tu brain kidogo kucheza na akili za hawa watu. So please, if there's a person nili wrong due to that, nilikukosea, maybe before jamaa kwa kuenda, I was also pia there to Yani I was also there to save my life. Singekatalia mtu nimkwamilie alafu aniingize kisu. Hata nyinyi mliona what happened. Then another thing, mi niko na wasiwasi ndani yangu cause saa hizi nimepata temptation mbili. The first temptation, those people wenye walikuja kwangu wakajifanya wanatafuta nyumba, even I was not there and they were just still in the same story, ndio silikuwa tu historia kina Joy. Watu wakakuja kwangu wakaniulizia ati Kito sijui ako wapi, ati sini mabeshte wake tunatafuta nyumba. Mpaka sasa hakuna mtu ambaye nipigia simu akaniambia tulikuwa kwako. You see? Kuna mtu na mimi mtu anitafutangi kwangu. So mimi nikajiuliza walijuaje kwangu? Tulijaribu kuangalia kwa CCTV ya plot. Kuna kamera inakuanga nje kwa plot ya jirani pale kuna kamera, alafu pale kwetu bado kuna kamera kwa CCTV kwa plot yetu. Na kamera inakuanga imeangalia but bado kuna ya jirani. So jirani akasema tukarudi kwa hizo aliwaona. Unajua watu kuwaonekana hawakukuwa, it's like maybe ilikuwa tu like majioni jioni, yani hawakukuwa ni kama walibebwa, ni kasa huwezi jua ni nani juu kuna watu walikuja wakatoka wakaonekana pala hadi hapo kwetu. So unajua CCTV mostly zinakuanga ina hivi, so huwezi jua ni nani, but when you try to nini, sikuwajua juu ni watu sijaiona. Okay, nikasema wacha ikae, but mi kenye naomba my people, you just give me the advice, what can I do? Cause venye mimi nimeanza kuona my things now are starting becoming very hard. You see? Sasa hata nimetorokea mahali hii place, mkiona background it's a very new background. Huku ndo nakaakaa kama si huko sijataka kwenda mahali. This is the place nakuja natulia kwa sababu huku security iko tight. Sitawaambia niko wapi, lakini huku security hata before uingie kwa gate lazima utaulizwa unaenda wapi. Kwa gate kuna main gate, kuna main gate ya kuingia, alafu sasa kuna gate ya hii compound sasa. Hata pia kuingia huku ni tatizo, mpaka tu uulizwe. Hata mimi mwenyewe kuja huku ni venye najuana na watu wa hapa wamenipea wakasema kitu ukiona wana nini kuja ukaekae huku ndo kama sasa usilekia nakaa hapa kungoja. Sasa nikisikia kitu iko maybe ndo naweza toka tu na niende kama kuna kitu naenda kucover story mahali ama kama nataka kufika kwa shosho ya Joy ama wapi. But just advise me one thing. Ni hii mambo itaendelea aje? Mtanialau tu niite Joy, shosho yake amweke kwa, hata yeye asikuje. Yeye amweke tu kwa gari akuje, mimi nimpeleke maombi for the strong pastor, ama lazima niende huko mpate udaku yote. Na hata kama akikuja huku, si bado mnajua tu hata tukienda kwa pastor lazima nda record. I will look for place niite pastor ama tuende kwa huyo pastor, hata kama ni Pastor Joshua venye mnasema, ama Pastor Nancy, ama any pastor, any other pastor mwenye ndaona ako na ile nini, yani mwenye ataweza kushindana na hizi mademoni zenye Joy yako nazo. I will just and upload the video, you will say everything. Unajua mimi nakujanga hapa kuwauliza mnielezee venye ina have kufanyika. Sipendi kukimbilia mambo na sipendi kufanya mambo kimimi, cause pia nyinyi sometimes mnanisaidia. Nikienda pale kwa comments, I normally read the comments, naonanga you normally also help me. Unaendanga hapo sometimes nikiwa nimeboeka, nachukua tu simu yangu vizuri, naenda kwa comments, napitia, napitia, napitia. Naona hizi comments sometimes pia kumbe zinasaidia and they really help. You see? So people, mi nda appreciate kitu ya kwanza for the love of you. Nda appreciate kwa wale wote mnakuanga hapo mnani watch. I have a lot of fans. One day I will just take time nikae tu ni rekodi video yenu, ni wa mention majina yenu yote. One day too I will try my best. But for now mi nda really nda appreciate. Ndasema thank you na mnipee tu mwelekeo tujue mambo itakuwa namna gani. I think today after this video, kama itawezekana, I might be live. Kama itawezekana from 9:30 naweza kuwa live, maybe after hii video tuone mambo itakuwa aje. Mtupee, sitakuwa peke yangu, I will be with a guest kama itawezekana. Kama huyo guest atafika ndaingia na huyo guest, na kama guest hatafika itabidi niingie peke. Sitaingia mpaka nitapata guest, ndo maybe tuingie na guest tuone guest mambo yake itakuwaje, ama guest ataongea nini. Cause kusema tu ukweli, mimi pia mimi venye niko na mawazo. Hata mtu akuje tu ani relieve, maybe aniambie Kito, you have to do this and this. Kito, na have kukua device muishi hivi. Hata kama wewe Justo na ama mtu yoyote, Mama Recho, Esishiro, Kuna Catherine, kuna mtu yoyote. Kama hata unaweza sema Kito, acha leo nikuje tuingie live and I have something to talk. You are our family. I will welcome you. Utakuja, utaingia live. You will speak what you can to people. Utatu advise. Utatuelezea kenye kina have kufanyika na sisi hatutakataa. Cause wanasemanga anyone have something to say, allow him to say. That small word ama that ka word kanaweza kusaidia mahali. You see? So today I'll be live. Kama hiyo guest wangu atafika. Na kama hatafika, I will resume it till tomorrow Sunday usiku ndo tuone itakuwaje. But if you have something manze, comment down there at Kito. Just kuniambia tu what can I do. Just comment down there at Kito Smart KE TV, utuelezee naweza fanyaje. Cause pia mimi kwenye nimefika mambo inaweza kuwa magumu. Sitaki nipate kama ile ilipata J. Na sitaki nipate kama ile ilipata Senior Dev. Na sitaki nipate kama ile iliyonipata wakati mwingine. You see? And we are here to help. We are here to help. We are here maybe kuangalia watu wanakaa aje. We are here to save life. We are here to save marriage zenye ziko zinaenda vibaya. Mnanielewa my people? Mnanielewa? So please, kenye tu mimi naweza omba tu. Mjue tu yani venye mtatuelezea, venye mtatu, yani I really, pia mimi nda appreciate nikisikia mmeni advise. Nda appreciate mkiwa mmenipeleka kwa mwelekeo mzuri. Nda appreciate nikiona mmesimama na mimi kwa kitu chochote kile. I will appreciate cause you are my fan na hii channel ni yenu. Sio yangu by the mimi siwezi kaa pale nijiwatch. Unaona? Siwezi kaa pale nijiwatch hata sasa mimi mwenyewe niko live chat najiita Kito. Hey, Kito siwezi. The moment I upload the video, the moment I see mtu amesema waiting, sijui nini, I always feel appreciate that kumbe niko na matrufani wako hapa. Ndio mimi sitakangi kuwakosea. Ndawapea udaku yote, ndawapea, mimi sitawakosea. So I need your advice. I need your help concerning these three things. First thing, story ya Joy, kumaanisha kusema ukweli imeanza kufanya nakosa usingizi, nakosa happiness, nakaa hivyo cause ni kama ninatafutwa. I also need prayers. I need your advice. Joy, will you allow me to go back there ama nijue venye atatafutwa tu, hata kama tutamlipia fare, awekwe kwa gari aletwe, nimpeleke maombi to a different place. Si ndio? So my people, mimi sina lingine, naomba tu mni advise, mnipee mwelekeo na kenye mtaniambia, hiyo ndo mimi nitafanya. Sijaitaka kuwapinga. Sijaitaka kuwapinga na sitawapinganisha. Alafu another thing, nataka mni advise penye mimi hukosea. While niko hakuna mtu akoseangi, na mtu mwenye anaweza kuja aseme nimekosa, niambie makosa yangu nirekebishe, ni mimi sasa nimekuja. Nataka tu mni advise wapi penye mimi hukosea wakati na niko na the client. Maybe kuna mahali naudhi mtu, si mtu, naudhi my family there, Kito Smart KE TV. I udhi you as my family. Maybe nakuudhi, nafanya kitu haikupendezi, unasema Kito hii nayo unafanyanga hivi lakini we don't like this. Kito hii tunafanya hivi but we don't like this. Kito hii una niambie tu hapa saa hii. Ndio nisipate kwa mesi ingine nikuudhi, cause mimi siko ready kukupoteza. Na wewe pia usikuwe ready kunipoteza. So you advise me on the comment section. That's why naingianga live. Mimi naingianga live natakanga mpige simu. Mni advise ama mnataka saa show ya kesho ama leo usiku kama ndapata guest, niweke namba hapo mnipigie tu mniambie Kito we don't want this and this. Kito we don't like this and this. Hii channel ni yenu, sio yangu. Ni yenu. Na mko hapo watu, tuko na familia watu wengi, tuko over 30,000 plus. 30,000 plus. Still tuna grow, wengine wanakuja, tunapata wageni. So wageni wasiingie watupate tukiwa tuko na mistake ndogo ndogo. Wageni waingie wapate tuko sawa, tumejiseti, tuko fiti. Si ni ukweli? So advise me before tu wageni wakiingia watupate tuko vibaya. Advise me hata we mwenyewe ukikaa hapa you feel comfortable. Unaona sasa nikienda hapo kila kitu iko sawa. Kito akiupload nikiingia pale ndapata kila kitu kenye nataka na ndaelewa kila kitu. Only that you advise me. Mnaniambia I'm ready to change cause nisipo change mtanichukia. Na ndiko ready kufanya venye nyinyi mnataka. So my people, me I appreciate for you.
It's now time to tell me what you have to advise me na kunipea ile mwelekeo mzuri mwenye nataka, but usahau kuniambia kenye kimenileta hapa, kujua story ya Joy au watu wananitafuta, wananifuatilia, watu wananithreaten nini, mniambie itakuwa namna gani. So mimi sina lingine my people, mimi nimesema thank you and thank you for the love, thank you for the subscribers, thank you for the live chat people wenye mko sahi mna watch manze, big up. Mungu awabariki, najua sahi mnani watch. Mungu awabariki na mimi ndawaambia tu thank you. Sina uwezo maybe wa kufanyia kila kitu ama kuwafanyia kitu for now, but with the time nitakuwa naingia live nami nawabuyia credit kidogo, naambia nikiwa fit nitakuwa nawabuyia credit, naingia nawabuyia credit, but for now mimi nimesema thank you, sina lingine. If you have something, comment down there at Kito Smart KE TV, uniambie mwelekeo ni upi, nifanyaje, nini na have kubadilisha, nini na have kuchange. Ni kweli mimi nimesema thank you, na kama uko na kitu comment down there, wazo, advice, anything, story ya Joy na anything. Mimi nimesema thank you, tupatane next time. Bye bye.